Namba 14, mwendelezo, action.
Action, twende. 1, 2, 3, 4, 5.
Dada vipi? Mbona unaniumiza?
Yaani kisa nimekanyaga ndo nisukume vipi?
Yaani mimi nakueleza unanisukuma alafu unaniletea dharau mimi wewe.
Samahani, umesikia? Ungekuwa kusukumwa wala kukanyagwa, ungeenda kukodi bajaji au taksi, sio ndani.
Unasemaje?
Kama umesikia.
Hivyo
Subutu, subutu kushika mwili.
ujue usinieleze vile.
Utaona cha moto.
Wewe hebu niachie kwanza wewe, usinieleze habari hizo wewe.
Mtoto wa kiume wewe, vumilia.
Umesikia wewe dada? Usiniletee ubozo kwembe ujue, umesikia?
Achana mimi bwana, achana.
Wewe unijui nilipotokea mimi ujue.
Ibilisi, ibilisi ndugu yangu, ibilisi.
Umesikia? Mimi ujue nimepinda ujue.
Ibilisi, ibilisi ndugu yangu.
Nitakuja kupiga mtu ujue humu ndani humu.
Epusha. Epusha ibilisi, epusha ibilisi.
Asiniletee habari hizo bwana.
Na Mungu epusha ibilisi.
Watanzania tukichunguzana kweli tutakuwa tuendelee. Kwa mfano mfupi, mwangalie msukuma kokoteni. Toroli langu linakimbia, kumbe anakimbia mwenyewe hajijui.
Hey! Halo.
We dada, samahani. Unanichekea sikioni tena kwa sauti kubwa kiasi hicho.
Hey, we dada wewe. Nimecheka kwa raha zangu. Matatizo yako na familia yako usiniletee mimi hapa.
We naona unanifananisha. Tena unaniangalia kwa wasiwasi. Naona una hamu ya kuchambwa. Maana nimekwambia tu kistaarabu unaletea nyodo. Hizo nyodo zako hapa ndio nyumbani kwake. Hebu nitizame kuanzia chini mpaka juu, kisha unifananishe na wewe. Tunafanana? Muangalie sura lake kwanza.
Dada vipi, mbona umeuchuna?
Na wewe achana na mimi.
Nimekukaa.
Mimi naitwa Haji Mgwami, ni director wa movie ya Daladala ya Bwana Suleiman Barafu. Tumefanya kambi hapa Lamada na tunashutia movie hapa Lamada mwanzo mpaka kama asilimia 80 mpaka 90 ya movie nzima, kwa sababu movie nzima inahusu daladala. Kwa hiyo tuko hapa kama kwa wiki nzima hivi tukishughulika na ushutiji wa ndani ya daladala ya movie hii ya daladala.
Unajua sikiliza nikwambie ujue, mimi nitakuja kufanya kitu kibaya ujue, usiniletee ubozo kwembe ujue. Ujue mimi nimepinda ujue.
Alafu wekonda midevu yako kabla ya chachandu. Sasa unataka nianywe au?
Sasa wewe umekuta gari kuna maji yanamwagika.
Wewe bwana umetaka kazi ya daladala ukomae humu.
Kwa maana ndio nakupandisha nani? Au mbeba nyinyi ndio mnabeba vitoto nyinyi, mnabeba vitoto mnabeba nyinyi.
Tunabeba nini?
Ya, kuna sini za nje lakini almost kama asilimia 90 ya movie ni ndani ya daladala, yale matukio yanatokea ndani ya daladala, ugomvi, mashabiki wa timu za mpira, siasa na nini, yale mambo yote ambayo yanahusu watu wakiwa ndani ya daladala asubuhi wanapotoka majumbani kwao kugombania gari na nini, kukanyagana. Tunazungumzia jamii kwa ujumla inavyopata misukosuko kwenye daladala.
Mimi nashuka hapo mbele.
Basi poa, safari njema. Mungu akipenda tutaonana.
Ingekuwa vizuri kija kukuona ofisini.
Victor bwana, wewe sio tumechelewa katika majukumu. Niache niende.
Sio hivyo basi. Tumejaliwa, Mwenyezi Mungu ametujalia tumekutana siku ya leo, tumechati sana. Lakini leo ukija kukuona ofisini, siku ukitaka kuja, utakuwa unakuja unajua naelekea wapi.
Basi poa, usijali, lakini sitokaa.
Haya.
Bungoni.
Shusha.
Ah, usogea mlangoni huku, sio unaagiza agiza tu.
Tuache bungoni bana.
Sogea haraka haraka sana unaagiza.
Wewe unanikanyaga bwana, vipi wewe? Ah.
Tunachokifanya tumefanya technical. Kuna namna ya kufanya ili kuonekana gari kama linakwenda. Sasa sisi tunachokifanya tuna avoid mazingira ya nje ya gari, tunapiga shots ambazo zinashiriki ndani zaidi ya gari, na sehemu nyingine tunafanya screen kwa ajili ya kuziba nje ili pasionekane kama papo. Lakini muda huo huo tunatengeneza movement ya gari kuwa na reaction kama inakwenda kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. So tukija kuchanganya na clip ambazo tutashoot baadaye za view ya nje, zile point of view ya nje gari inapokwenda na gari yenyewe inapokwenda, barabara inapopishana na taa, by sound tutakapofanya itakuwa mtazamaji atahisi kama yupo kwenye daladala pia na yeye.
Tembea babu, tembea babu. Angalia anatuburuza ule mwanga anatuburuza, tembea babu. Tia gia. Wewe, shusha sokoni. Unasemaje leo? Shusha bosi. Uone kati natangaza kituo ulikuwa usikii. Utakwenda kushuka chama.
Action. Tunahesabu 1, 2, 3, 4, 5, tunafunga breki alafu tunarudi ili hawa wakanyagane huko wawili. Umeelewa?
Bila sauti.
Sauti ipo. Sasa hivi anamaliza na dakika 2 nyingi. Yaani hapa tunaposema anamaliza sasa hivi.
Hapa mwendelezo wake hapa tutakuwa tumekwamia hapa. Husna. Husna yupo? Husna yupo Husna?
Hayupo.
Hello. Mimi niko location la mada.
Anaenda wapi? Anaenda wapi? Shuka anaenda wapi?
Huko
Wote, kwa hiyo wote tunayumba kwenda mbele afu tunarudi nyuma. Tukirudi nyuma maana yake wewe unazidisha speed. Unamsukuma huyu, huyu anamkanyaga yule. Super, umesikia?
Nipo tayari kiongozi.
Stand by. Kamera 5.
Wewe dada uone unanikanyaga?
Kisa umekanyaga ndo nisukume vipi?
Wewe usiniletee habari hizo. Wewe umenisukuma hapo unaniletea mimi dharau.
Samahani umesikia? Ulikuwa unataka kukanyaga.
Hivyo unasemaje? Unasemaje? Wewe.
Wewe thubutu! Jaribu kushika mwili uone.
Wewe sikiliza ujue.
Babu nini? Utaona cha moto.
Sikiliza nikwambie kitu. Ngoja nikwambie kitu.
Hebu nenda zako bwana wewe.
Ujue mimi hapo ujue nimeshapinda ujue.
Achana na mimi. Achana na mimi nakwambia.
Usiniletee ubozo kwembe, mimi nakwambia kweli.
Nenda zako.
Sio kuongea hivyo. Wewe umeona umenikanyaga hapo unaongea vitu kama hivyo.
Sawa, daladala hii msamehe.
Wewe usiniletee habari hizo ujue, mimi nakwambia wewe dada, umeelewa?
Nenda bwana wewe.
Usiniharibie siku ujue.
Napenda kutia safari nuksi jamani. Kwa nini jamani nyinyi?
Sio habari hizo, sio anaita habari safari nuksi. Huyu anaita habari ambazo hazieleweki eleweki, anakanyaga yani.
Nenda bwana wewe.
Mimi mkubwa lakini ndio hivyo nimekanyaga.
Cut.
Mkubwa kanyaga leo. Eti mimi ni mkubwa lakini ndio hivyo nimekanyagwa.
Ah, sogea.
Gari. Mimi mwanzo nilikuwa napenda, lakini mimi basi nzuri nimebahatika kukaa sana na watu wa Chuo cha Sanaa Bagamoyo. Walinisaidia sana kufanya hivyo vitu, akina Angelo Kakorosia. Lakini pia baadaye nikawa na shiriki sana kwenye vikundi. Sisi tulikuwa na kikundi zamani kinaitwa Tambat Group, zamani sana kama miaka 2000 hivi. Kwa hiyo ilikuwa inatupa experience. Sasa baadaye miaka hivi karibuni imekuja TAF. TAF ilipokuja zikaanza seminar za madirector. Kwa mimi ni mmoja tu waliopata seminar ya BASATA, seminar ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Tulikaa na maprofesa wa sanaa wakatufunza. Lakini pia siku hizi unajua dunia ni kijiji, Kwa hiyo ukikaa katika internet unapata vitu vingi, unajifunza vitu vingi kwenye kompyuta kuliko hata mtu ungeenda labda shule. Sometimes inasaidia kuna nini. Kwa hiyo ambacho sisi tunakifanya vyote vipo kwenye mlolongo wa kujua. Kila mtu anajua, mtu wa light anajua anachokifanya na mimi najua ninachokifanya, hata wasanii wengi wako vizuri kwenye